Siku moja mimi nilifanya mkutano Mikumi. Vimevaa nguo nyeusi shingoni, vifupi vyote vimejaa kweli, vinaingia chumbani. Lakini mimi nina akili timamu, ni kama nimepitiwa kitu na waona. Halafu nipoona nikacheka. Halafu vile vibabu vina mikia kama mikia ya ng'ombe hivi, vikazunguka kitanda, ni hotelini, vinaulizana amelala, vinaulizana amelala, vinasema amelala, vingine vinasema anaona. Wachawi wanaogopa sana kuonwa. Mchawi ukimwambia tu nimekuona, anaondoka. Hebu sema nimekuona. Kuanzia leo shika hiyo sentence. Mchawi ukimwambia nimekuona, anaondoka. Na mchawi akigundua unamuona, anaanza vita na wewe ya masafa marefu, kwa sababu hataki kuonwa. Kwanza anakuaga uchi, hapa anakuwa kwenye hali ya ukimwona umemtia aibu kubwa. Ukitaka mchawi aanze kushughulika na wewe, muone. Ukimwona hivi. Ndio maana watu wenye macho ya rohoni wana vita kali sana. Yaani unashambuliwa wewe tu kwa sababu si unawaona. Hawataki kuonwa wale. Siri yao ni kutokuonekana. Vikaingia vile vibabu vifupi, viko sita, vimevaa kaniki. Vikazunguka kitanda. Vikaulizana, anatuona? Anasema amelala. Kingine anasema anaona, anawaona, amelala. Anasema hebu mtishe pale. Kakachukua mkia kama mkia wa ng'ombe hivi, kanisogezea machoni. Kanifanyia hivi ili kama naona tafanya hivi macho. Na mimi nimetulia tu hivi. Lakini hata sikumbuki nilikuwa naona kwa macho haya au mengine. Nimetulia tu. Baadaye akasema amelala. Akasema tumfanyeje? Wanaanza kikao na mimi niko hapa nawasikia. Anasema tumbebe tumpeleke sokoni. Kumbuka nilikuwa nahubiria eti nibebwe mhubiri nikaweke pale nini sokoni, ili kwamba niliwakaribisha wajue kwamba sasa na mimi nikasema moyoni mwangu, nikasema katika jina la Yesu nageuka kuwa jitu zito ambalo halibebeki. Nasema tu hivyo hivyo moyoni, automatically, yani ni kama nacheza nao. Sasa wakashika wengine kwenye kichwa, wengine kwenye miguu, wakaanza wanaulizana, mbona hatikisiki? Wanasema na mimi nashangaa. Wakabeba hata kumuvu simuvu, wakakaa pembeni, wakaulizana, ushawahi kuona sampuli hii? Wanaulizana, ushawahi kuona sampuli hii? Wanasema sijawahi kuona. Wakaanza tena. Mimi nikasema niwe mzito sibebeki. Wakaanza tena. Baadaye wakiwa wameshika, nikazungumza sasa. Mimi nikasema mkimaliza na mimi nitaanza. Niliposema hivyo nikaona tu fyap. Alafu mimi nimeamka kuonyesha kwamba haikuwa ndoto, ile mikia wameacha chumbani yote. Unanielewa eh? Mungu alikuwa anataka kunifundisha kwamba unapokuwa unaota, sio kwamba unaota, unaona kwa macho ya rohoni. Tamka vitu vitatokea, wachape watachapwa, wavuruge watavurugika, apigwe. Sasa sikiliza, sasa ningeamka mimi usingizini nikaanza kuhadithia kwamba Bwana nimeota ndoto, vibabu sita vingejua haoni, hajatuona, au kama anaona hana maarifa. Hakuna kitu kinamfurahisha mchawi kama kusema nimeota. Wewe ukiota amka tuseme nimewaona. Alafu anza kutembea tembea ndani ya nyumba unasema nimewaona. Nimewaona. Alafu anza kunena rikapasatata, nimewaona, rikapasetet, nimewaona. Sasa kama umewaona kwa sura nyoka au mbwa au paka au chochote, ukianza sema nimewaona, alafu anza kusema sasa, katika jina la Yesu ninawavua maumbo yenu mliokuwa mmejivika, ninawafungua muonekane kwa maumbo yenu ya asili. Unaanza kuomba unasema namna hiyo, ukija kulala tena utawaona live wameganda pale, utawachapa kichapo cha uhakika. Maana Mungu hawezi kutenda jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii na kutangazia kuanzia leo. Wewe unaishi juu ya wachawi, unaishi juu ya waganga wa kienyeji, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ninaamuru kuanzia leo, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli.
Kesho yake kwenye mkutano pale Mikumi tulikuwa na Pastor Bryson, nikaenda kwenye crusade na mikia yao. Nikawaambia wachawi wa Mikumi, mikia yenu mliosahau usiku, njoni mchukue, iko madhabahuni hapa. Asiyekuja kuchukua lazima atakufa. Nataka kuambia neno moja. Sisi Danieli aliitwa Danieli mkuu wa waganga na wachawi wa Misri. Ina maana ukilala usingizi, unalala kabla hujalala, wewe nena kwa lugha muda wa kutosha. Rekapasa tatalakapa shundukusakepara imosha tetete, alafu lala usingizi. Utakapolala usingizi, kila unachokiona ujue unaonyeshwa na Bwana. Ukiamka usingizini usianze kujiuliza uliza, sema nimewaona. Kuanzia sasa naagiza maumbo yenu ya asili yafunguliwe kwa jina Yesu. Utamwona mjomba kwa jina lake, utamwona bosi kwa sura yake, utamwona dada kwa sura yake. Ukimwona weka lile andiko, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mtupie mawe ya kiroho, sio mawe ya kimwili. Tupie mawe ya kiroho, apigwe. Sasa sema ndoto na siku zetu. Ina maana leo hatuoti. Mimi nakupa kuanzia usiku wa leo, hata kama hujajazwa Roho Mtakatifu, nikufundishe siri ya kuwaona wachawi. Nani anataka waone na hata ogopa? Nikupe siri hii. Siri ukiomba hutakaliwa kabisa. Hakuna mtu akukalia wala mtu kufanyia mauzauza. Sikiza nikwambie, you don't require the Holy Spirit. You don't require to be filled by the Holy Spirit and tongue speaking to fire the devil away. Because by the way, the disciples of Jesus Christ rebuked demons before the Holy Spirit came down. Kabla ya Roho Mtakatifu hajashuka, Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili wawili, akawapa amri ya kutoa pepo. Walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ile nguvu ya kumshambulia shetani na wachawi tunayo baada ya kumpokea Yesu tu. Uwe unanena kwa lugha au huneni kwa lugha, mchawi akija unamtembezea mikwaju ya kutosha. Kile kitendo cha Yesu kuwa ndani yako tu kinatosha mchawi kumpeleka pabaya. Listen to me. Ndio maana wanasema hakuna mtu wa kuniua, wa kuniua hajazaliwa, wala wewe wa kukuua hajazaliwa. Kwa uchawi au kwa matalasimu au kwa makombe, hakuna atakayekuua. Hautakufa kabisa. Sitakuacha wala sitakupungukia. Biblia inasema aniaminie mimi amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Haleluya! Natangaza umeingia uzimani kwa jina la Yesu. Nikupe siri. Hebu sema eh. Hapa sasa kila mtu anisikilize. Nikupe siri. Makao makuu ya utawala wa shetani yako sehemu tatu. Kwanza angani, ndio maana inaitwa mkuu wa anga. Mbili, kwenye maji, ndio maana nikamwona mnyama akitoka katika maji. Tatu ni kwenye nchi, nikamwona mnyama akitoka katika ardhi. Sehemu tatu ndio makao makuu ya utawala wa shetani duniani. Amen. Hilo ujue. Makao makuu matatu ya utawala wa shetani duniani ni angani, mkuu wa anga na malkia wa mbingu, baharini, mpinga Kristo, katika nchi, nabii wa uongo na majeshi yake. Hicho cha kwanza ujue. Cha pili ujue kwamba shetani au mchawi anaweza kugeuka kuwa chochote. Unaweza kushambuliwa na upepo, ukaona tukana kwamba kuna hewa imekuingia, kama umepaliwa, nimepaliwa, yani hewa, yani kama nimevuta hewa vibaya. Sio hewa vibaya, wamegeuka kuwa hewa. Unanielewa eh? Wanaogeuka kuwa chochote. Ukasikia kama inzi ameingia puani. Jamani, nasikia inzi anatembea kifuani, inzi anatembea kifuani. Hakuna biolojia ya inzi kutembea kifuani mwaka mmoja. Nasikia moto unatembea kwenye macho. Hakuna moto unaweza kutembea kwenye macho. Ni jini ameingia ndani ya macho, amegeuka kuwa moto. Kwa hiyo ujue makao makuu, sehemu tatu ambazo mashetani wanaishi, na ujue shetani anaweza kugeuka kuwa chochote. Sasa ukitaka kulala sasa, kama umechoka sana, huna muda wa kuomba. Unajua ili shetani asikukalie sio lazima uombe saa moja. Dakika tatu tu. Tatu tu zinamtosha. Ukiomba zaidi ya dakika tatu unatafuta mambo mengine makubwa zaidi ya hapo. Sasa kwa sababu ya maarifa, mtu anaomba saa nzima eti ili alale. Ni mateso basi. Kulala tu ni saa nzima. Nikuonyeshe siri, hebu sema eh. Kwanza unasema kama umechoka, hutaki kuomba sana, unasema katika jina la Yesu naifunga bahari.
Unasema chochote kitakachotokea baharini au kwenye makusanyiko ya maji kuja kwangu hakitafanikiwa, kimefungwa kwa jina la Yesu. Alafu unahamia angani. Chochote kitakachotokea angani kuja kwangu na watoto wangu na nyumba yangu na biashara yangu na kanisa langu kimefungwa kwa jina la Yesu. Unasema katika nchi, chochote kitakachotokea katika nchi, iwe ni kichuguu, ni barabara, ni pango, ni daraja, ni dali, ni kibuyu, ni mkoba, funga kwa jina la Yesu. Hapo umemaliza sehemu tatu. Alafu unasema yeyote atakayegeuka kwa umbo lolote, maumbo ya paka, maumbo ya fisi, maumbo ya hewa, maumbo ya moto, maumbo, nafunga maumbo yote na wachawi wa kila aina kwa jina la Yesu na wafunga. Amen. Lala. Lala. Hapo umedhibiti 75%. Asilimia ngapi? Asilimia ngapi? Ukitaja sehemu tatu za makusanyiko na ukafunga maumbo yoyote ambayo shetani anaweza kujigeuza, 75%. Kwa nini nimebakiza 25%? Kuna wanaitwa watatu: mauti, kuzimu, nabii wa uongo, mpinga Kristo. Ukitaka kumalize vizuri, ukipiga hizo zingine unasema kwa jina la Yesu, mpinga Kristo na majeshi yake na kufunga kwa jina la Yesu, nabii wa uongo na majeshi yake na kufunga kwa jina la Yesu, joka na majeshi yako na kufunga kwa jina la Yesu, kuzimu na mauti na majeshi yako na kufunga kwa jina la Yesu. Ukisema na hivyo umemdhibiti 100%. Unalala usingizi kama uko tumboni mwa mama yako. Huna hirizi lakini uko salama. Hauli chakula lakini unakula kupitia mama yako. Naamuru kuanzia leo kila anayesikia sauti hii uwe salama kwa jina la Yesu. Biashara iwe salama, ndoa yako iwe salama, Tanzania iwe salama kwa jina la Yesu. Sema amen. Narudia tena kwa ambaye hakunisikia. Funga bahari, funga nchi, funga na anga. Cha tatu, funga maumbo yote ambayo mapepo wanaweza kujigeuza, iwe hewa, iwe moto, iwe wanyama, iwe ndege, iwe wadudu, funga maumbo. Cha tatu, funga mpinga Kristo, funga nabii wa uongo, funga joka, funga mauti pamoja na kuzimu. Alafu ukimaliza kufunga hizo ni dakika 4 zinatosha, unalala na unasema naamka salama, sifi kwenye ndoto. Hebu sema nakataa kufia ndotoni. Anayenisikia leo hutakufa ukiwa umelala kuanzia leo kwa jina la Yesu. Narudia tena, hakuna mambo ya kufa ukiwa umelala. Unalala na mipango yako, unaamka na mipango yako. Unalala na amani yako, unaamka na amani yako kwa jina la Yesu. Sasa sema eh. Kwa hiyo unapolala usiku, macho yako yanafunguka pyup. Wanakuja kukuroga, wanageuza maumbo. Anaweza kuamua kuwa bundi, ukasikia hi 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 hi, ni mjomba yule, jomba ule. Na ukitaka uwe unawaona kwa maumbo yao kabla hujalala, kuna namna yake. Unasema katika jina la Yesu sasa nalala, nachukua kwa sababu tuna mamlaka. Hebu sema tuna mamlaka. Yeyote nitakaye mlani atalaniwa, na yeyote nitakaye mbariki atabarikiwa. Hiyo ndiyo mamlaka uliyopewa na Bwana. Kila mtu aliyeokoka, lolote ukilitamka linakuwa. Unasema kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa atakayekuja usiku kwangu, kwa familia yangu au kwa watu wanaonihusu, ninamvua umbo lake alilojigeuza, ninaamuru nimuone kwa umbo lake la asili kwa jina la Yesu. Amen. Yeye si anakuja kwako sasa tukamwangie, anageuza umbo lake, anajua nimekuwa mamba, anakuwa ni mamba, kumbe ni bosi wa kazini. Anakuja anatikisa na magamba yake, anajua ni mamba. Alafu akikaribu namwambia bosi habari za saizi, anajua hey, hey. Apigwe! Ukienda kesho kazini, akikuangalia hakuangalii usoni, ameinama chini chini, na utashangaa na kusalimia shikamoo bila kujua, maana anajua sasa lazima jitetee. Leo kila anayenisikia, nafungua macho yako ya rohoni uanze kuwaona kwa namna ya tofauti. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu asimame. Shati kiparabakapa. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Zinga, alikuwa hapa Nafikiri alisafiri akaenda mahali. Mwanaye wa kiume alikuwa anaitwa Thomas Zinga. Alikuwa fundi mitambo hapa wakati fulani. Mama Zinga alikuwa anakaa kwenye nyumba moja, hizi nyumba zetu za kupanga hizi. Mwenye nyumba anaitwa Sarehe. Ni kisa cha kweli, mwenye nyumba anaitwa Sarehe. Sarehe yule ni mganga wa kienyeji. Sasa Mama Zinga akiwa chumbani kwake anaanza kuomba usiku. Anaomba kwa sauti ya pole pole sana, kimoyomoyo. Akiomba tu kidogo, Sarehe anagonga kwenye mlango wake. Anamwambia, we ni mpangaji wangu, sitaki uombe. Kuanzia leo na kuonya usirudie tena. Mama Zinga akawaza, kwa sababu anaomba kwa sauti ya chini, basi Mama Zinga akaanza kuomba kimoyomoyo. Akianza kunena kwa lugha tu, Sarehe anagonga. Anamwambia, mama, nimekuonya mara ya mwisho na kuhurumia, we ni mpangaji wangu, sitaki kuumiza. Mama Zinga anakuja kuniambia, anamwambia mama, tia moto. Kwa sababu ni kanuni, usimpigie mtu kelele, omba kimoyomoyo. Siku moja alipoomba kimoyomoyo, Sarehe akagonga akamwambia, nimechoka na wewe. Akamgongea tena, nimekuchoka wewe, sitakuonya tena. Baada ya siku tatu nitafanya kitu kama utaendelea kuomba. Mama Zinga akaja kuniambia, nikamwambia endelea kuomba, usiombe kwa sauti, omba kimoyomoyo. Kuomba ni amri ya Bwana. Danieli alipogundua kwamba sheria ya kutokuomba imewekwa, akaomba mara tatu kwa siku. Mama Zinga anasimulia mwenyewe, amelala usiku, akaona mlango wa chumbani kwake umefunguliwa. Akaona chui ana masharubu marefu, chui mkubwa sana mwenye hasira nyingi. Anamwangalia Mama Zinga, anasema Mama Zinga yeye alikuwa amelala kama anaangalia juu, ila yeye anaota. Yule chui akamwambia, nimekuonya siku nyingi, sasa leo naondoka na roho yako. Kwa hiyo yule chui akaruka juu hewani kwenda kumdaka Mama Zinga. Mama Zinga anashangaa, yule chui alipokuwa hewani anakuja kuangukia kwake. Mama Zinga anasema ndani yake akatokea chui mwingine. Mama Zinga anasema wa rangi ya theluji. Mama Zinga nikamuuliza, umeshawahi kuona theluji? Akasema ndivyo ilivyokuwa kwenye ndoto. Akasema yule chui wa rangi ya theluji akatokea ndani ya Mama Zinga, akakutania hewani na yule chui. Kabla chui hajamwangukia Mama Zinga, wakakumbana chui wa rangi ya theluji hewani. Anasema yule chui wa rangi ya theluji akamchana vipande vipande yule chui, kuja kuanguka chini, vikadondoka vitone vya damu. Yule chui amepasuka vipande vipande. Mama Zinga akaamka. Alipoamka akasikia kwenye chumba cha yule mganga, anafungua mlango, mganga ameshafariki ndani ya nyumba. Ilikuwa ni ndoto, lakini macho ya rohoni yake yalikuwa yamefunguliwa na Bwana, ili Bwana aone jinsi anavyompigania, ili ajifunze sio ndoto, ni Bwana anapambana. Naamuru kuanzia leo Bwana aseme na adui wa moyo wako, adui wa familia yako, kwa jina la Yesu. Wote waliofanya hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, na watu wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona, asema Bwana wa majeshi. Usiogope, nitakusaidia, nitakusaidia. Usiogope, nitakusaidia. Wanachuki na wewe, lakini nitakusaidia, asema Bwana wa majeshi. Kilichofanyika, Mungu alimfungua macho yake kwamba si ndoto. Alitakiwa aseme ni ndoto, lakini alipoamka, kumbe yule mchawi mwenye nyumba alitoka ndani ya mwili wake, akageuka, akaamua kuwa chui, ili sasa aitoe roho ya Mama Zinga. Yesu akasema, Kwa wakorofi nitakuwa mkorofi, na kwa wapole nitakuwa mpole. Yesu na yeye akageuka akawa chui vile vile. Naamuru kuanzia leo, niko ambaye niko, awe maji ukihitaji maji, awe njia ukihitaji njia, awe chakula ukihitaji njia. Ninaagiza ulinzi wa Bwana juu ya wachawi na waganga wa kienyeji na wasoma nyota, nchi yoyote uliopo, naamuru uwezo wa Bwana ukulinde. Sema fire! Kisa cha kweli. Kisa cha pili, nyumbani kwangu pale Msewe nilipokuwa naishi miaka 20 iliyopita, ilikuwa saa 8 usiku. Grace alikuwa amelala kwenye kochi, akawa amelala, tulikuwa tunasoma neno, baadaye tukapitiwa usingizi pale. Mimi nikaota kuna paka watatu wako nje ya nyumba, lakini wanakuja kwa mwendo wa kutembea. Mimi nikaamka. Nilipoamka nikamwona Grace naye amelala, lakini anakoroma sana. Roho yangu ikaniambia toka nje. Nikatoka nje, wale paka watatu niliokuwa nawaota nikawakuta nje live. Nilipowaona tu nikasema nawagandisha kwa jina la Yesu. Andiko la kuwagandisha nilitoa wapi? Kila utakachokisema imeshakuwa ukiwa na Roho Mtakatifu. Mungu huyabeba maneno ya watumishi wake na kuyatimiza. Na alikuwa kijana na sasa hivi niko mtu mzima, sijaona neno la Bwana limeanguka bila kutimizwa. Ukisema neno hata kama likichelewa, itafika saa litatimia na watu watasema alisema na imeshakuwa kwa jina la Yesu. Usikae kimya, sema. Niliposema namgandisha paka wakakaa hivi. Nikamfuata paka wa kwanza nikampiga teke la kushoto. Kilichonishangaza, nikampiga akaenda kama mpira, akaenda kutulia kwenye mlango, hakimbii. Na wale wengine wawili wako pale pale kwa vile nimewagandisha. Nikamfuata wa pili nikampiga teke, na watatu nikampiga teke. Wakati namalizia watatu, nikasikia nyuma yangu mtu anatembea. Kugeuka, mama mwenye nyumba niliyokuwa nimepanga. Hana nguo. Mama mwenye nyumba, mimi mpangaji wake, hana nguo. Akanipigia magoti, baba naomba unisamehe, tulikuwa tumekuja taka kumchukua mkeo, tusamehe sana. Nikamwambia utanitambua leo. Sio ndoto, live. Yaani nimetoka ndani niko nje live, sio ndoto. Nikamwambia kwa taarifa yako na kuapisha kwa Mungu aliye hai, kesho saa 3 asubuhi uwe hapa nyumbani kwangu, uje utoe taarifa mchana. Usipokuja saa 3 kamili utafariki dunia. Akaondoka na kasempele kake, haya baba mwenye nyumba. Yaani umepanga kwake halafu anakuloga. Unapanga kwake anataka achukue watoto wako. Unafanya kazi kwake anataka achukue nyota yako. Ninaamuru kuanzia leo kila mchawi anayekuloga akiweka dawa afe yeye kwa jina la Yesu. Kesho asubuhi saa 2, saa 3 kasorobo nikatoa kiti nje. Nikamsubiri. Ilipofika saa 3 kasoro kama 4 anaingia ameinama chini. Baba mchungaji, nimekuja. Na mimi nikataka nimenjoy, nikamwambia karibu. Umekuja kufanya nini? Nataka atamke mwenyewe. Akasema yale maelekezo. Nikamwambia maelekezo yapi? Yale ulioniambia jana usiku. Namwambia kwamba nifike leo saa 3. Usipofika nitakufa. Kaambia piga magoti hapo. Yuko hai yule mtu, yuko hai mpaka leo, yuko pale Msewe, yuko hai mpaka leo. Mpaka leo yuko hai. Na ni mwalimu wa shule ya msingi. Sasa mimi nakwambia nilivyoviona, hata wewe ile ilikuwa ndoto. Mimi naota paka, kumbe ni mwenye nyumba na majirani zake wameungana pamoja kuja kufanya vita juu yangu. Na mimi nasema waganga na wachawi na wasoma nyota waungane pamoja. Mungu wako unayemtumikia ana nguvu kuliko waganga wote wa dunia yote. Kila silaha Itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Mwache kakae, mwache kakae. Kwa jina la Yesu naamuru nguvu za Mungu ziguse kwa jina la Yesu. Mwache kaa. Askari nawe unahitaji nguvu za Mungu vile vile. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaona, nimelala naota, lakini kumbe sioti. Kumbe usiku Mungu amefungua macho yangu. Na wewe siku zote huwa unaamka unasema nimeota. Kuanzia leo kataa kusema umeota. Mungu amefungua macho yako ya rohoni wakati wewe umelala. Uione Tanzania, uone ukoo wako, uone familia yako, uone ndugu zako, uione biashara yako, uione kazi yako, uione Tanzania yako. Tanzania mpya inakuja. Tunaona kwa macho ya rohoni. Kisa cha tatu ilikuwa ibada ya Jumatano. Grace yuko hapa. Tumetoka kwenye ibada ya Jumatano. Miaka hiyo tumeanza kurudisha misukule. Tunaendesha. Wakati ule mimi nilikuwa nakaa Bahari Beach. Pastor Bihagaza, Engineer Bihagaza, tulikuwa tunakaa wote nyumba moja. Nilikuwa naendesha pick up. Pick up yenyewe ilikuwa sio ya kwangu. Ya mama mmoja anaitwa Mama Mtashubirwa. Ya kusukuma. Paka usukume alafu achie clutch. Nimeazimwa pick up. Mwambie mwenzako kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuwa chini, kuna wakati wa kuwa juu, kuna wakati wa kuwa bondeni, kuna wakati wa kuwa mlimani, kuna wakati wa kupita jangwani, kuna wakati wa kupita msituni, kuna wakati wa kuchukiwa, kuna wakati wa kufurahia, kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kutupa mawe, kuna wakati wa vita, kuna wakati wa amani, kuna wakati wa njaa, kuna wakati wa chakula, wakati wa kuchekwa, wakati wa kuinuliwa. Kila jambo na wakati wake chini ya mbingu. Lakini ukipanda panda na Bwana, ukiteremka teremka na Yesu, ukichekwa chekwa na Yesu, wakikuzomea uwe na Yesu. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika milele. Yesu wa jangwani ndio Yesu wa mlimani, Yesu wa porini ndio yuko pamoja na wewe, hata kuacha kamwe. Shati kipasaka. Tumemaliza ibada ya Jumatano. Jumatano tumeanza kurudisha msukule. Nilikuwa nakaa Bahari Beach kule Kunduchi, karibu na Kunduchi Beach Hotel. Kwenye nyumba ya mtu nimepewa. Tunateremka pale na pikapu. Kuna shule moja inaitwa Bahari Primary. Tunateremka hivi, mimi naendesha, mke wangu amelala kidogo usingizi. Wakati nateremka pale, ghafla akapiga kelele. Gari ikaacha njia ikaenda kwenye korongo. Nikamuuliza nini? Akasema nimejiona niko angani. Kuna mama fulani anaitwa mama fulani. Yule mama tulikuwa tunasali naye hapa kanisani. Tena alikuwa mama mwaminifu, akosagi mikesha. Sikumbuki mkesha ambao yule mama alikosa. Alikuwa anaitwa Mama Muya. Hajawahi kukesa mkesha hata mmoja. Nakumbuka kwenye harusi ya Pastor Costa alipika nyama. Tulipozila nyama tukahalisha watu wote. Tulikuwa hatujajua siri yake ni nini. Akasema nimemwona mama mmoja alikuwa ananichukua anaondoka na mimi mahali. Kumbuka yeye alikuwa amelala. Akaona yuko angani anaondoka na yule mama. Angani akasema kwa jina la Yesu. Yule mama akamwachia. Sasa sema nikaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani tukalala usiku. Mimi nikamwona yule mama anakuja tena live. Anadumu lina vitu kama damu hivi. Nikamwamuru kwa jina la Yesu na kuamuru kesho kanisani ukifika uje ujitambulishe. Usipojitambulisha utakufa. Kumbuka ni kwenye ndoto. Kumbuka ni kwenye ndoto. Kesho yake kanisani nikaja. Kulikuwa na binti mmoja anarudishwa Msukule. Yule mama mimi namwombea mtu ndani ya ofisi. Yule mtu namwombea, namwombea, namwombea. Yule mtu alikuwa Msukule amefufuka, ameamka.
Yule mtu akasema aliyeniua yuko pale nje kanisani. Kwenye kisima kile kilichobaki kile kidogo pale, amekaa kwenye kisima usiku. Nikatoka mimi ofisini kumkuta yule mama amekaa pale kisimani. Nikamwambia na kuapisha kwa jina Yesu, sema. Akasema mimi ni mchawi. Nimekuwa hapa kanisani tangu kanisa lianze kwa lengo la kuwawangia. Na wangiaga watu. Nina shule ya watoto nafundisha ili niwawangie watoto. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano mwanao anawangiwa shule. Kama mtu anaweza kujaribu kumwangia mtu kanisani, anashindwaje kumwangia shule? Leo naamuru kila mwanga anayewanga kwa ajili ya watoto wako, akitupa dawa kwa wanawe, dawa zake zimrudie yeye na watoto wake kwa jina la Yesu. Hebu sema pigwe. Mama kaa. Kaa. Zimrudie yeye. Usiku ule ule, sio ndoto sasa. Nikamwambia mama simama, akasimama. Nikamwambia na kuapisha kwa jina Yesu, tembea uondoke, unapigwa na malaika mpaka ukafa. Alikwenda kufa. Ameshakufa, hayupo. Live. Live. Ninayokuambia sio hadithi. Muda usingetosha, ningekuletea habari za kutosha za mambo yanayothibitisha unapokuwa unaota, unaona. Unaona, una amini kuanzia leo, ninaona, ninaona kuanzia leo.